Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe. Ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, Allista Albano wa Gombo Maranatha Church. Neno ambalo tutajifunza leo ni kutoka kitabu cha Nabii Isaya au chuo cha Nabii Isaya, sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18 hadi ule mstari wa 20. Ni maandiko ambayo umekuwa ukiyasikia mara kadhaa. Neno la Mungu linasema hivi: haya njooni tusemezane, asema Bwana. Haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, hakika mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ni wakati mwingine na majira mengine ambayo Yesu Kristo umenijalia ili niweze kusema neno lako ambalo ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Neno lako ambalo li hai tena lina nguvu. Neno hili nalileta kwenye nafsi na roho na mwili wa kila mwanadamu anayesikiliza na kutazama katika kipindi hiki, popote alipo katika sayari hii dunia. Mfalme wa wafalme Bwana Yesu Kristo, neno hili likalete badiliko la kiroho, nafsi na mwili, juu ya nafsi na roho na mwili wa kila mwanadamu. Ni katika jina la Yesu ninaamini, kwa msaada wa Roho Mtakatifu natafakari katika ustahiki yake Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Amen. Asema haya njooni, njooni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kuna watu wamefika mahali wamefanya uovu uliokithiri, wamefika mahali wamekata tamaa katika hali ya maovu, na wanasema kwamba wanajiita wao ni wa motoni. Kuna watu wamefika mahali hivi. Kuna watu wengine nimesha kusikia vijana wakijiita wao watoto wa mbwa. Majina magumu sana, magumu sana. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mbwa, hakuna. Lakini wamejiita majina mabaya sana, wanajiita mengine mabaya. Kuna mmoja tulikuwa tunasoma naye shuleni miaka kadhaa, yeye akajiita fisi, anaita fisi kabisa. Majina magumu tu. Sio kwamba amefika mahali ameona maisha yake yameshakuwa yanafanana hizo tabia. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu linatuambia kwamba anasema mwaliko umetolewa kutoka kwake Mfalme wa Wafalme Bwana Yesu Kristo kwa upendo wake mkuu. Anasema, anaita haya njooni tusemezane. Yaani amewaita watu kutoka maeneo mbalimbali, vile walivyo na udhaifu wao, vile ulivyo na dhambi zako, njoo. Anasema hata kama ni nyekundu, hata kama yani imefika mahali imekithiri, anakutafuta hivyo ulivyo. Njoo na dhambi zako, njoo na hali hii ulio nayo, atakubadilisha. Ataondoa hiyo rangi nyekundu iwe nyeupe kama theluji. Usiofahamu theluji ni kama aina fulani ya barafu, jiwe la barafu lenye weupe fulani. Kwa weupe wake unang'ara kiasi cha wakati mwingine unaweza kuona si wa kawaida. Ndivyo Yesu anavyosema kwamba atafuta ile dhambi yote, ataondoa ule uovu wote. Ni kwa nini Mungu anaalika mwaliko huu? Hataki kuona hata mmoja anakufa katika hali ya dhambi. Hata wewe, watu waliosema wamechoka na wewe katika maisha yako na umejikatia tamaa, kila leo ukianguka na dhambi hii, kesho ile umekuwa mdhambi sugu, lakini ndani ya moyo wako unasikia kuna hali ya kujuta na kuomboleza. Ndio wewe Yesu anakuita. Alikuja kukutafuta kama wewe, alikuja kukutafuta uokolewe, alikuja kufungua kutoe katika hali hiyo. Mwaliko huu unakuhusu pale ulipo, na kualika nawe katika jina la Yesu. Njoo hivyo ulivyo, njoo, ndiyo, njoo, njoo katika hali hizo. Nimeshakutana na wengine wako zaidi yako wewe, wamekuja hawajitambui, pombe, wanabebwa, wanaanguka, wanalala majalani. Yesu akawabadilisha maisha yao. Wamekuja wakiwa mateja, watumiaji dawa za kulevya, Bwana Yesu akawabadilisha maisha yao. Wamekuja ni washirikina sugu, yaani kila kitu anawaza ushirikina, Yesu akaja akabadilisha. Lakini wamekuja wengine wachawi, wanga, walioshindikana, Yesu akabadilisha maisha yao. Na wewe pia unaitwa. Wako wengine walikuwa ni mabingwa, kila wanachokifanya wanataka sana maisha ya rushwa, udhalimu, hongo na matabia mengine ya ajabu ajabu, wakatili, waovu, wana viburi, wana mambo yasiyoeleweka. Yesu anasema njoo hivyo ulivyo, njoo. Yeye atakubadilisha mwenyewe taratibu taratibu. Kuna watu wanasema wewe uko na huyu, ai ai ai, umepotea.
Yesu anataka wewe uliyepotea uje kwake akuonyeshe njia iliyo sahihi. Mungu alikuumba kwa mfano wake na sura yake, Mwanzo 1:26 na 27, 28 akakubarikia. Kwa hiyo anakuambia njoo hivyo ulivyo. Hayo matendo ambayo vamizi naita matendo vamizi, tabia ambazo ni vamizi, adui amekupandikizia huko, anakufanya uonekane hivyo huna maana, hufai, kahaba, mzinzi, mwasherati, mtu mwenye matabia umbea, masengenyo, mateto, kiburi, ukaidi, kutokutii. Yesu anasema njoo. Mwaliko huu ni wakati wako sasa. Tukiwa katika nyakati za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu, kabla Kristo aje kuchukua teule wake, anakualika njoo ili akusafishe na akufanye safi. Atakubadilisha, atakufanya vizuri, atakufanya vizuri. Anasema na kama tukitii tutakula mema ya nchi. Kumbe kuna mema ambayo umeandaliwa wewe, umeandaliwa mema sana katika nchi, mema katika hii ardhi. Angesema mema ya mbinguni, amesema mema ya nchi. Kuna mema pia ya hapa duniani ambayo Kristo amekuandalia. Kwa muda mrefu umekuwa ukiyakosa, umekuwa huyapati kabisa, lakini leo anakualika kwamba njoo ukapokea hayo. Bwana Yesu Kristo anakualika pale ulipo katika ile taifa, katika hiyo nchi, katika mtaa, katika hicho kitongoji, popote ulipo, njoo, njoo, njoo hivyo ulivyo. Anasema kama utatii utakula mema ya nchi, lakini kama utakataa utaangamizwa, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo kinyume cha kutokutii, kutii kuhudhuria katika mwaliko huu mzuri ambao Bwana Yesu Kristo anatoa, kwamba anakualika vile ulivyo na dhambi zako, vile ulivyo na matabia yako, atakuja, atakuchukua, atakufuta majeraha ulionayo. Wengine mna mangeo mpaka sura haifanani na mwanadamu kwa sababu ya mapambano uliokutana nayo katika maisha, kuanguka kwenye pombe, mapigo, na wengine kwa sababu ulikuwa unapigana ukiwa umelewa na una nguvu ya kudhibiti zile ngumi, wamekupiga wamechoka. Lakini pia una majeraha ya kutisha kwa sababu ya uhalifu, udokozi, wizi ambao umekuwa ukifanya uhalifu wa kila leo. Wamekupiga mara kadhaa, umekosa kuteketea kwa moto, mara kadhaa umekosa kufa kwa risasi, mara kadhaa umekosa kufa kwa mawe. Yesu anakuita vile ulivyo, njoo na matendo yako hayo. Leo mwaliko unasema pale ulipo, njoo Bwana aseme na wewe. Yesu akusaidie kukubadilisha. Anasema vile ulivyo. Inawezekana jamii imekukataa, familia imekukataa, mwenza amekukataa, wote wamekukataa, hufai, hawataki kuona kitu. Njoo vile ulivyo, njoo hivyo ulivyo. Pale uliko gerezani, njoo hivyo ulivyo. Hata kama uko kwenye kifungo kigumu, njoo vile ulivyo. Njoo, Yesu anakuhitaji. Njoo, anataka kubadilisha maisha yako. Njoo wewe ambaye uko. Ndio, kuna kisa kimoja niliwahi kusikia. Mwanamke mmoja alikuwa amefungwa kwenye danguro kwa sababu ameshindwa kulipa karo ya kwenye ile pango, yani lile danguro, kuwa anafanyishwa matendo ya ngono na kulipa. Kwa hiyo yule mwajiri pale ameshindwa kulipa kile kiwango, basi anaendelea kutumikishwa katika matendo ya ngono mpaka ikifikia kile kiwango anachostahili. Yuko pale analia, anajuta, mpaka akatokea mwanaume mmoja kwa upendo akaja akamchamua pale, akasema mimi nitakulipia utoke, haya sio maisha. Fikiria huyo aliye kumtafuta sasa, kwa kumtafuta mwenzake, huyo mwanamke yuko huko anadaiwa, yeye hakuja kutaka mambo ya ngono, alikuja tu akasema nimekuona mama unateseka, kwa binti unateseka, unadaiwa shilingi ngapi? Akataja kiasi kadhaa, akamlipa hiya, akamtoa kule, akamshukuru. Unaweza kuona ni binadamu aliyekuja kumtoa kwenye danguro lile, lakini huyu alikuwa ni Kristo kaja katika mfano. Na saa hii nazungumza na wewe, wewe kule uliko, kuna nafasi ya kutoka, kuna nafasi ya kutoka katika hicho kifungo na hiyo nira ngumu katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo anakualika sasa, anataka utoke huko sasa. Nisikilize, hajalishi uko gerezani, hajalishi uko kwenye kifungo cha maisha au cha siku kadhaa umewekewa kule. Nataka nikwambie kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, pale ulipo na kuombea kwa nguvu ya neno lake Yesu Kristo, unatoka gerezani, unatoka hicho kifungo na hayo mateso. Anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bendera unajua ni kile kidude kinachokaa hapa juu ya kichwa cha jogoo, kile ndio kinaitwa bendera. Amen. Anasema zitakuwa kama sufu, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena. Ninaomba katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo, kwa ajili ya nafsi na roho na mwili watu ambao wamefungwa kwa muda mrefu kwa ajili ya matendo maovu, dhambi, unajisi, matendo ambayo yamewafanya washindwe kuishi maisha ya ushindi, maisha ya mafanikio, maisha ya ustawi, maisha ambayo yamewafanya hata jamii iwakatae. Jamii imewakataa kabisa, haina mpango nao. Jamii haitaki tu kuwasogea, jamii haitaki tu kuwashirikisha katika mambo fulani. Nakuita katika jina la Yesu Kristo majira haya. Bwana akufungue katika majira haya. Yesu akutoe katika vifungo na hiyo nira. Natamka katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo, mahali popote ulipo, leo ni wakati wako kufunguliwa. Bwana Yesu anasemezana na wewe kukutoa katika vifungo, wakati umefika. Ninaamini katika jina lake Yesu Kristo. Ninaamini katika neno lake Bwana Yesu Kristo ambalo linapolituma halitarudi bure. Linapoliagiza likafanye kazi hiyo, litaenda kutenda. Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Majira haya unafunguliwa. Haijalishi umefungwa kwa muda gani. Haijalishi ni kwamba umerithishwa hayo matendo maovu, au umetupiwa, au umekutana katika bahati mbaya na makundi yasiyo sahihi yakakushurutisha kuingia katika matendo hayo, na kuhakikishia kwa msaada wa neno la Mungu li hai hili. Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 14 hadi 20, unafunguliwa, unawekwa huru. Hautafia katika hilo gereza, hautafia mahali hapo ulipo, unaenda kutolewa katika hiyo hali. Yesu Kristo kwa damu yake ya thamani analipa deni lako lolote ulikuwa unadaiwa, analipa hukumu yako iliyokuwa umetolewa. Yeye anakutoa katika hukumu, anakubali yeye kuangikwa kwa ajili yako, alikubali yeye kuangikwa msalabani kwa ajili yako, alikubali kubeba mateso yako, alikubali kudhalilishwa kwa ajili yako, alikubali kutemewa mate kwa ajili yako. Yesu Kristo yeye yule jana na hata milele. Nazungumza na wewe pale ulipo, nazungumza na ninyi kundi lenu hapo mlipo, mlifika mahali mmekata tamaa. Bwana wangu Yesu Kristo wa Nazareti yeye anakualika na kukutoa katika vifungo. Amini katika jina lake Yesu Kristo, unafunguliwa, unawekwa huru, unakwenda kula mema ya nchi ambayo ulikuwa hujawahi kuyala. Katika jina la Yesu Kristo utakula mema ya nchi. Wewe ni kutii tu, ni kukubali. Sema, Bwana Yesu, nimekukubali kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ninakataa hali ya utumwa, sita tena kutumikishwa na shetani wala majeshi yake. Nimeamua kukufuata Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Wewe ndiye njia ya kweli na uzima. Ninasalimisha maisha yangu yote kwako. Ninachukua chapa ya jina lako Yesu Kristo na muhuri wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Mimi fulani, sema jina lako pale ulipo. Katika jina la Yesu Kristo unapokea hiyo hali, unapokea kubadilika, unapokea kuzaliwa upya na unapokea utu mpya. Ule utu wa kale unaondoka. Ni kwa mamlaka kuu ya jina lake Yesu Kristo ambayo tunaomba majira haya, umepokea na utakuwa mpya. Kumbuka, nami ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo kutoka Gombo Maranatha Church. Amani ya Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amen.